Shaonaga mikutano ya hadhara ile ya Injili, watu wanabandika kila mahala. Sasa ndio Simba Sports Club tunakwenda kufanya namna hiyo, kwenye mstimu, kwenye gari, kwenye geti. Hatujui hilo geti la nani, sisi tutabandika. Wewe kama utamaindi utabandua kwa muda wako, lakini sisi tutakuwa tushabandika muda huo na ujumbe umekufikia. Itakuwa ni Paint the City, na tutatembea katika vituo mbalimbali vya madaladala vile vikubwa, ikiwemo Mbezi, Makumbusho, Mbagala pamoja na maeneo mengine ambayo yana mkusanyiko wa watu. Tunakwenda kubandika stika hizo, yaani tunataka kila mtu ajue kwamba Simba ana jambo lake tarehe 20 ya mwezi huu wa 10. Yaani usiposikiliza redio, kwa sababu mimi sisikilizi redio wiki hii, siangalie sijui YouTube, lakini utaona gari nakatiza wa imeandikwa pale Simba na Al Ahly. Ukiamua utembee umefumba macho, shauri yako kigongwa, lakini ujumbe umekufikia. Yaani hakuna mtu ataacha kujua kwamba Simba anacheza tarehe 20. Tarehe 17 Jumanne hiyo tutakuwa na kispika katika maeneo mbalimbali. Tutaanzia Mbagala rangi tatu, tutawasha moto mkubwa. Tukitoka Mbagala tunakwenda Tabata, tunakatiza Tabata yote ile kuanzia Matumbi mpaka Kinyerezi mpaka Maramba mawili, alafu tunageuza tunarudi namna hii, tunakuja kumalizia Manzese uwanja. Hiyo ni balaa kubwa, siku ya tarehe 17. Siku ya tarehe 18 tutakuwa na mkutano maalum na jeshi la polisi kuelezea mipango ya ulinzi na usalama, na hapa ni very sensitive, watu tukaelewana. Ni tukio ambalo linabeba taswira ya nchi, ni tukio ambalo Afrika nzima linaangalia hapo. Ni lazima tujiimarishe vilivyo kwenye eneo la ulinzi na usalama. Ndio maana tarehe 18 tutakuwa na jeshi la polisi wakielezea utaratibu maalum wa kiusalama na kiulinzi ambao wataufanya, watauchukua na watahitaji watu waufuate. Na tuwaombe mashabiki wa Simba tuwe very flexible, sababu hii sio mechi ya kawaida, ni mechi ambayo imebeba vitu vingi, kwa lazima taratibu nyingi za kimsingi zibadilike na zifuate. Kwa hiyo tuwe standby. Tukiambiwa hapa usipite, usio kusema ah, mbona mimi napitaga siku zote. Kuna mabadiliko. Ukiambiwa geti hili usitumie, usilazimishe, mimi tiketi yangu napitaga hapa. Kuna mabadiliko. Hii ni African Football League. Hii mechi haijawahi kuchezwa popote duniani, inachezwa kwa mara ya kwanza Simba Sports Club. Viko vitu vingi vitabadilika, tuwe flexible kufuata maelekezo ya wale ambao watakuwa wanatuelekeza. Hiyo itakuwa ni tarehe 18. Tarehe 19 itakuwa ni mkutano wa Simba Sports Club pamoja na Al Ahly, makocha kuelezea mipango yao ya kiufundi. Sasa mwalimu Objective naye atasema amejipangaje kuelekea katika mechi hii, na tarehe 10 na 20 yenyewe ndio itakuwa siku ya mchezo. Mechi yetu dhidi ya Al Ahly itakuwa ni saa 12 jioni. Mechi itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja mpya ambao Simba Sports Club tumechangia ukarabati wake tukishirikiana na African Football League pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni muhimu watu wakafahamu kwamba tumechangia. Mwenyezi Mungu anasema nikikupa neema unatakiwa uitangaze, na sisi tunatangaza neema yetu ya kwamba tumechangia ukarabati wa uwanja Benjamin Mkapa. Wataki wasitaki, tumekarabati. Wakienda kucheza pale wajue kabisa wanacheza juu ya hela za Simba Sports Club. Wakikaa kwenye viti wanajua hii viti amenunua Simba Sports Club. Hii haiwahusu mpaka waseme. Kwa hiyo mechi yetu itakuwa ni saa 12 jioni, lakini milango itakuwa wazi, tutawaeleza itakuwa wazi kuanzia muda gani.